Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na kitu ambacho kimetokea leo mapema kabisa kule visiwani, visiwa vya Zanzibar, ambapo ndipo tunapofahamu kabisa kwamba Harmonize Konde Boy yupo pande hizo this time around. Ni baada tu ya kumaliza show zake za hapa Dar es Salaam, moja kwa moja akadondoka kule Zanzibar kwa ajili ya kuendelea na mambo mengine ya burudani zaidi, lakini alipofika kule bwana akakuta ufukwe una makopo, yani zile chupa zimetupwa kila sehemu. Hivyo basi ni kwamba akaamua afanye usafi na kujumuika na vijana wengine kwa ajili ya kufanya zoezi hilo. Lakini kitu ambacho kimekuja kutokea baadaye ni kwamba kuna video zilitangulia kusambaa, lakini mpaka jioni hii ni kwamba video zilizosambaa zaidi ni video ambazo ziko positive, ambazo zilikuwa zinamuonyesha Harmonize akifanya usafi na kugawa pesa kwa vijana ambao walishirikiana nao katika swala zima la kufanya usafi na vitu vingine kama hivyo. Lakini video ambazo zilitangulia mwanzoni kabisa kabla ya video hizi kuachiwa katika mitandao ni kwamba kulikuwa kuna video ambayo ilisambaa sana kwa haraka, ilikuwa inaonyesha ugomvi. Kulikuwa kuna ugomvi timbwili, na timbwili hili bwana lilikuwa linahusisha mabouncer wa Harmonize pamoja na vijana, baadhi ya vijana ambao walikuwa wanapatikana pande hizo, ndipo ugomvi ulianzia hapo. Hatujajua kabisa kwamba chanzo haswa cha hili balaa au hili valangati kilikuwa ni nini mpaka kasababisha vijana hawa bwana wawe na gazabu na kutaka kuanzisha varangati kiasi hicho, haijajulikana. Lakini Mudi Mnyama ambaye ni bouncer wa Harmonize alikuwepo katika sehemu hiyo. Hatujajua sasa ugomvi sababu ni nini, kwamba kulikuwa kuna watu walitaka kumzuru Harmonize, kuna vitu ambavyo havikwenda sawa, au kuna watu walianzisha tu ugomvi na mabouncer wa Harmonize wakina Mudi Mnyama. Sasa tumefuatilia hii kitu lakini bado hatujapata majibu kamili, lakini nataka nikuelezee tu the way situation ilivyokuwa, kwa sababu hii video inaonyesha kabisa kwamba mambo yalikuwa yamesha escalate kiasi kwamba walikuwa wanataka waanze kutupiana masumbwi, majebu na vitu vingine kama hivyo. So balaa lilikuwa kama hivyo. Sikiliza mwenyewe tu, nadhani utakuwa utapata vibe na utafahamu kwamba nini hasa kilikuwa kina happen and what was really going down. Yeah. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Sasa kuna page hapa tofauti tofauti zimeandika kuhusiana na hiyo situation. Kwa mfano kuna page hapa inaitwa Mfungua Kodi, wameandika kwamba bwana Harmonize na mpenzi wake wamefanyiwa vurugu wakati wakitoka wakati wakiokota makopo bichi. Japo inasemekana kwamba Harmo ndiye aliyeanza kuwatupia maneno, wao wakajibu mipango bila kuangalia kama star au ni nani. So baada ya hiyo kuna page nyingine tena hapa wameandika kwamba bwana Harmonize afanyiwa vurugu bichi huko Zanzibar. Kuna page nyingine hapa ya Nick Story wameandika kwamba Harmonize na mpenzi wake wafanyiwa vurugu baharini huko Zanzibar. Sasa comment zimekuwa ni nyingi sana kuhusiana na hii situation. Kwa mfano kuna comment hapa inaitwa ya Raymond Official amesema kwamba bwana bro nataka okay, huyu alikuja kufanya mambo yake. Kuna mtu mwingine amesema bwana wengine hao vihela kidogo tu wameshaanza dharau. Kuna mtu mwingine amesema bwana acha ujinga, kwani Harmonize unamuona hapo. Of course kama ulikuwa hujamuona Harmonize, of course ukiangalia video mpaka mwisho utamwona kuna mtu alikuwa amevaa pensi anapita kule nyuma pembeni kabisa. Of course yule ni Harmonize. Basi tulia vizuri kabisa, ukiangalia mwishoni kabisa mwa hii video, baada ya huyu mzee mwenye shati ya mistari mistari, Harmonize alikuwa anapita kwa kule mbali kabisa nyuma ya bodyguard wake. So Harmonize alikuwepo on the spot, na pia vile vile kuna jamaa hapa mrefu ambaye amevaa kaptula nyeupe pamoja na t-shirt nyeupe. Huyu ni manager, assistant manager wa Harmonize ambaye anafahamika kwa jina la Chopa. So comment hapa ni nyingi kiukweli. Comment ni nyingi sana kwa sababu hili tukio limeshtua na kushangaza watu wengi. Basi kuna mdada hapa anaitwa Katie Misam anasema kwamba amezidi mpaka huyo demu tumemuona level zake, kama ametokea Buza atajulikana. Kuna mwingine hapa anaitwa Flagrance Kayumba anasema kwamba Sio wamefanyiwa fujo, wamefanya vurugu bwana, mbona mnaonea watu wengine? Amezungumza hivyo. Comment ni nyingi kweli kweli, kwa sababu hili tukio ni moja kati ya matukio ambayo yalitrend sana siku ya leo mchana. Tumejitahidi kutafuta details kuhusiana na chanzo halisi cha hili tukio, bado hatujapata full detail, lakini kuna baadhi ya page ambazo zimepata habari kwa ukaribu zaidi na watu ambao walikuwepo eneo la tukio, tukaona tukusanye hizo zote tukuletee. So kuna huyu hapa anaitwa Ramadhani Masud amesema kwamba hapa ndipo napoelewa kwamba Simba anatunza brandi yake, hafanyi vitu vya kijinga vinavyoshusha heshima yake. Monica amesema kwamba wanaomuonea wivu kaka, wanamuonea wivu kaka yetu hawa. Kuna jamaa hapa anasema, huyu anaitwa Chris Unique amesema kwamba bwana, hiyo ni kiki. Ya siku hizi bwana, sometimes ni kwamba unaweza ukakuta matukio yametokea kweli, lakini kwa vile anamuinvolve msanii na wasanii tumeshawazoea kwamba ni watu wa kutengeneza matukio, stunt na vitu vingine kama hivyo, basi moja kwa moja watu wanaweza wakafikiria ni kiki, lakini either maybe ni kweli hili tukio lilitokea na kulikuwa kuna genuine reason. Lakini ukiachana na hilo, pia vile vile kuna mtu hapa anaitwa Frederick the Don amesema kwamba bwana, tatizo kazidi anataka kuwaona Watanzania ni washamba aisee. Yani msanii akipata demu wa kujiuza huko Ulaya, basi wanaona wamepata bonge la demu, mwanamke ambaye anajielewa, hawazi kukaa utupu. Hivyo angalia mke wa Kiba sio hao machangu wenu, ameandika hivyo. Kuna mwingine bwana dai bwana anasema na yeye naye amezidi sasa. Hapa anaitwa Ashura Ibrahimu amesema bwana, hawa walitumwa na kijana mteja. Kuna jamaa mwingine anaitwa Dula Ayo amesema bwana, watu hawamuogopi Buda. Kuna jamaa hapa anaitwa Isaya 3162 amesema bwana Nick, wewe usipochoma moto kwa ajili ya uongo tutakubali. Okay, sijajua hapa amemaanisha nini, lakini kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, ama sio kweli, unatafuta kiki tena kwa kufosi uongo. Yani amesema kwamba yani hapa kuna inavyoonekana ni kama kulikuwa kuna kiki fulani hivi zinatafutwa. Ya, lakini pia vile vile kuna comment nyingine hapa anasema, huyu hapa anaitwa Official CMG anasema bwana, watafute hela hao waache makasiriko. Aha. Huyu hapa anakwenda kwa jina la Mighty Ducks amesema kwamba bwana, maana ya hii picha nini maana yake? Hamo mwenyewe anatembea huko nyuma kwa raha zake tu. Of course huyu hapa amemuona Harmonize, maana kuna watu wengine wanasema kwamba katika hii video Harmonize hajaonekana, lakini of course Harmonize alikuwa anaonekana, alikuwa anapita kule nyuma, na kweli alikuwa anapita kama mtu ambaye hana habari, anaendelea na business zake. So hivyo ndio vitu ambavyo vime happen. All in all, nadhani nawe pia utakuwa una maoni yako, unaweza ukaweka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update.